Jeshi la polisi mkoani Mtwara kwa kushirikiana na Mamlaka ya Chakula na Dawa kanda ya Kusini limekamata vipodozi vyenye viambata vya sumu vyenye thamani ya shilingi milioni 8.2 ambavyo ni hatari kwa matumizi ya binadamu. Mwandishi wa Mwananchi Digital Aika Kimaro anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Tobias Sedoyeka amesema msako wa kukamata vipodozi feki umefanyika katika maduka tofauti ya vipodozi mjini Mtwara, ambapo katika msako huo wafanyabiashara watano wametiwa mbaroni na kwamba vipodozi hivyo vitateketezwa kwa moto.
Kwa mujibu wa sheria na taratibu za TFDA, watuhumiwa wote kwa pamoja walikamatwa wakiwa na viambata sumu vilivyokamatwa vilivyopigwa marufuku ambaye hafai kwa matumizi ya binadamu. Baadhi ya vipodozi hivyo ni pamoja na Doto Cream, Maxima Light Cream, Corotin Cream, Dermaclear Lotion, Dermatoils Lotion, Skin Doctor Soap, Kalambola Soap na USA Beautiful Soap.
Tumekuwa na zoezi kwa ajili ya ukaguzi wa vipodozi ambapo tumefanya kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi na kufanikiwa kukamata mzigo ambao una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 8. Ni vipodozi aina mbalimbali ambavyo vina viambato vya sumu na vimepigwa marufuku kutumika hapa nchini kwetu.
Kwa kiasi kikubwa vipodozi hivyo vimekuwa vikitumiwa zaidi na wanawake ambao nao wanaeleza.
Wenye mamlaka husika wanapaswa kutupa elimu sie watumiaji wa vipodozi ili tuweze kujua kwamba hiki kipodozi kinapaswa kutumia na binadamu au kipodozi hiki hakipaswi kutumia na binadamu.
Serikali imetambua afya ya Watanzania na afya ya Watanzania ndio nguvu kazi. Sasa ikiathirika kwa zaidi, na maana watakuwa wanatumia muda mwingi kuwatibu watu badala ya kuendelea na majukumu.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.